Lakini wenzetu hudanganywa, wakaambiwa yajayo neema tupu, wakaambiwa yajayo yanafurahisha. Wakitahamaki wanaona yajayo na kama tupu, yajayo yanakirihisha na kutapisha. Leo nyie mko mitaani huko mashahidi kwamba kuliko sisi wanaonung'unika na kupiga kelele na kusema jamani, kazeni kamba, sie tumemchoka kuliko nyinyi, ni CCM zaidi kuliko sisi ACT Wazalendo, kwa sababu moja tu, kinachowapeleka pale ni madaraka, ni ulwa, ni ubinafsi, ni matumbo yao. Na tuliwaambia haya katika kampeni kwamba hawa wakikwambieni yajayo neema tupu, yajayo yanafurahisha, hawakosei wala hawasemi uongo, lakini si kwa wananchi, ni kwao, ndugu zao, jamaa zao na marafiki zao. Yamethibitika hayakuthibitika? Yamethibitika hayakuthibitika?
Ni wakati mwingine na saa nyingine, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amenipa kuendelea kuwa hai ndani ya nchi yangu nayoipenda Tanzania, na ndio maana mahali popote utanikuta nimevaa bendera hii, ishara ya upendo wangu kwa nchi ya Tanzania. Lakini maeneo mengine, kwa sababu ya watu na mitazamo yao, wanakuwa wanakuona kama vile we ni mtu mwenye chuki. Nimeitwa majina ya kafiri, nimetukanwa matusi na vitu vingine kama hivyo. Lakini leo nimekuja mbele yako kukuambia nini. Wakati fulani tulipokuwa tunazungumza uongozi ulioko sasa serikalini na kuzungumzia madhaifu yao au kusema kwamba CCM itaanguka, CCM ni chama ambacho kinatawala kibabe, ni chama ambacho kinaumiza watu. Wengi wenu mlikuwa mnakuja na matusi, kafiri wewe, kafiri ni kafiri tu. Lakini nataka mjifunze, uovu hauna dini, jifunzeni. Kiongozi mkuu wa nchi kwa sasa ni Muislamu, lakini jifunzeni, uovu hauna dini. Nataka nikuonyeshe klipu ya Mzanzibari mmoja alikuwa anaongea, ni wa chama cha ACT Wazalendo. Alikuwa anaongea ubaya wa CCM na vile ambavyo wanaumia, wanahenyeka na hawataki kusikia neno CCM kwenye masikio yao. Alikuwa anaelezea vile ambavyo ni chama, ni uongozi hautakiwi kuendelea kuiongoza Tanzania. Sasa mara kadhaa nimekuwa nikiongea hayo na kuonekana kafiri. Swali ni je, na huyu naye ni kafiri? Huyu Muislamu naye anayeongelea dhuluma ni kafiri naye? Kwa sababu huyu Muislamu mimi kwanza nimpongeze pamoja na kwamba anakuwa ni kama anachanganya siasa na dini, lakini ukweli dini na ubinadamu wa mtu haviwezi vikatenganishwa. Lakini anaongea kwamba kina Samia nyie mna uchu wa madaraka. Actually hajataja jina Samia, lakini alipokuwa anasema kwamba hawa walikuwa wanatafuta madaraka, wanatafuta kujifaidisha wao. Kauli moja ya huyu Muislamu imenifurahisha sana kwamba tunaposema CCM yajayo yanafurahisha, ni kweli hawadanganyi, lakini yanafurahisha kwa wao, sio kwa wananchi. Nachotaka mjifunze nyinyi ambao mnakuwa mnatukana kwenye hizi YouTube ni kwamba ukishaongoza vibaya unakuwa kero tu. Ukishaongoza vibaya unakuwa kero tu. Na hii ni ishara nzuri ya CCM kuanguka, sio 2025. Mungu ni Mungu ambaye ana uwezo wa kufanya, kupiga, kulipa zaidi ya mipango au malengo ya wanadamu. Kwa kuna baadhi ya maeneo tulikuwa tukiongelea CCM itaanguka. So udini, udini, udini. Haya, na huyu wa ACT Wazalendo ni Muislamu, anatumia maandiko ya Qur'an tukufu, anaelezea jinsi ambavyo dhuluma haitakiwi. Je, huyu naye ni udini au tukubali kwamba CCM itaanguka? Mimi nawaambia tena, itaanguka. Itaanguka hata kama tunaotabiri au tunaoongea, of course sio kutabiri kwa ule unabii ule wa ulimwengu wa roho, kwa akili za kawaida. Chama cha siasa kinachoumiza watu, watu wanalia. Kwa vyote vile Mungu atakuja kuona vilio vya hao watu. CCM mnaanguka na anguko lenu li karibu sana. CCM mnaanguka. Mimi mtanichukia, watu kama wanaoongea hivi mtawachukia. Mimi nasambaza tu ili kuendelea kuwaonyesha mtaanguka. CCM mtaanguka, tena mtaanguka kwa mkono wa Mungu, mkono wa Allah salewa sala, mkono wa yani mkono wa juu sana wa Mungu. Mtaanguka. Haina cha udini, haina cha udini, udini hamna udini hapa. Hapa ni mtaanguka, ni neno moja tu, mtaanguka. Okay, yaani waache msikilize huyu wa ACT Wazalendo. Sikitetei chama, mimi sina chama, sio CCM, sio Chadema, sio NCCR, sio chama chochote, sio ACT, sio chama chochote. Mimi sina chama. Chama changu ni wema, utu na haki na ubinadamu. Kiongozi yoyote anayezingatia ubinadamu, mimi nakuwa pamoja naye, nashikamana naye, namsifia, nampongeza. Kiongozi yoyote anayekosea, namkosoa, namwambia, namtangazia hukumu ya Mungu juu ya maisha yake na juu ya uongozi wake na juu ya anayofanya. Msikilize huyu anachoongea.
Zanzibar na mimi, Zanzibar mpya. Asanteni sana. Mgeni rasmi, makamu mwenyekiti wa chama chetu ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, kakaangu Mheshimiwa Othman Masoud Othman, naibu katibu mkuu wa chama chetu upande wa Zanzibar Mheshimiwa Nassor Ahmed Mazrui, mwenye mambo yote, katibu wa habari na uenezi Dr. Philip Habib, yeye kakuombeni sana mpigie watu wengine makofi. Hebu sasa mpigieni yeye makofi kwa kazi aliyofanya hapa. Hayajatosha bado, bado hayajatosha. Asanteni sana na viongozi wengine wote, lakini kwa namna ya pekee nimtambue mama yetu ambaye ndiye anayetupa hamasa kila tukimuona, alama tulioachiwa, Mama Awena Sinan Masud. Mama Awena, tukikuona nafsi zetu zinakunjuka, unatupa nguvu kila dakika na saa. Na viongozi wengine wote wa ngazi zote, itifaki nimezingatia. Ndugu zangu, leo kwa mara ya mwanzo nimeemewa kuzungumza, ila nikijiuliza niseme nini napata tabu kwa sababu ya furaha niliyoiona tangu nilipoingia ndani ya ukumbi huu.
Na nitaanzia hapo hapo makamu. Nimefurahi na Mwenyezi Mungu azidumishe na azizidishe furaha zetu, kwa sababu naona umma wa Zanzibar bado unaendeleza kazi aliyoiacha Maalim Seif Sharif Hamad. Na hili wenzetu linawaumiza sana. Mimi katika watundu sana kwenye mitandao ya kijamii, katika watu ambao kila wakati huwa na posti post, katika jambo linalotustaajabisha, ukiposti ukihusisha harakati zetu na Maalim Seif, kuna watu wananuna. Wengine utasikia hamna uhalali wenu mpaka mtumie Maalim Seif. Naam, kaasisi na tutaendelea kujitambulisha naye. Na nyie si mnaye Nyerere, jitambulisha Nyerere wenu, wala hatukereki sisi. Lakini sisi hatutaacha kujitambulisha na kuzitambulisha harakati zetu na mzee wetu, Mwenyezi Mungu amlaze pema, Maalim Seif Sharif Hamad. Na mmemwona yupo pale anatutizama. Sasa nimesema nafurahi kwa sababu gani? Sisi tofauti na vyama vyote, tofauti na vyama vyote, na huu ndio ujumbe wangu mkubwa leo. Vyama vingine katika nchi hii vimeanzishwa kusakaulwa. Ukiona watu wanapigana vikumbo, haya yaliyosemwa hapa kwamba ukiona chaguzi zao rushwa tupu, ni kwa sababu kunatafutwa ulwa, kunatafutwa madaraka, kunatafutwa kujaza tumbo. Na ndio maana mnashuhudia nyinyi, si chaguzi za vyama, si chaguzi za nchi, maneno mengi, lakini kweli kidhihiri, wakishakaa ndio yale tunasema, sio sisi hatudanganyiki, alhamdulillah, kwa sababu Maalim katusomesha, Maalim bingwa, tumehitimu. Lakini wenzetu hudanganywa, wakaambiwa yajayo neema tupu. Wakaambiwa yajayo yanafurahisha. Wakitahamaki wanaona yajayo na kama tupu, yajayo yanakirihisha na kutapisha. Leo nyie mko mitaani huko mashahidi kwamba kuliko sisi wanaonung'unika na kupiga kelele na kusema jamani kazeni kamba, sie tumemchoka kuliko nyinyi, ni CCM zaidi kuliko sisi ACT Wazalendo, kwa sababu moja tu, kinachowapeleka pale ni madaraka, ni ulwa, ni ubinafsi, ni matumbo yao. Na tuliwaambia haya katika kampeni kwamba hawa wakikwambieni yajayo neema tupu, yajayo yanafurahisha, hawakosei wala hawasemi uongo, lakini si kwa wananchi, ni kwao, ndugu zao, jamaa zao na marafiki zao. Yamethibitika hayakuthibitika? Yamethibitika hayakuthibitika? Sasa nasema hiyo ndio tofauti yetu na wao. Sisi nimesema na narejea pale nilipoanzia, tunajitambulisha na harakati alizoziasisi mzee wetu, sababu tofauti ile tofauti uliyosema tofauti, sisi hatutafuti ulwa, Sisi hatutafuti madaraka, sisi hatutafuti kujaza matumbo, sisi tunataka nchi yetu na mamlaka yake kamili. Na kwa sababu hiyo, kama yumo yoyote miongoni mwetu makamu kwamba yeye hayumo katika dhamiri hiyo, mlango ule pale atupishe. Huo ndo ujumbe wangu. Kama umo humu na wewe huko kwa ajili ya Zanzibar, huko kwamba tunasaka kurudisha uhuru wa nchi yetu na mamlaka yake, kwamba wewe au unaomtaka wewe au wapambe wake mnadhani tunatafuta ulwa au madaraka au tumbo, tupishe mlango ule pale, toka. Hili nalikuwa nalisema na sichoki kulirejea, na nikilirejea si kama hakuna mengine ya kusema, lakini hata katika dini si tumeambiwa tukumbushane, asa ukumbusho ukawafaa wanaoamini. Kwa hiyo na sisi katika yetu tunakumbushana. Muhimu hili, na muhimu zaidi wazee wangu zaidi kuwafahamisha haya vijana wadogo wanaochipukia, sababu sisi wazee wengine humu tukionana tunakumbushana, tunakumbukana tangu miaka ya 80 hakujaanza vyama vingi. Wengine tumeanza vyama vimeanza 92. Hawa rahisi kukumbuka lengo sababu walikuwepo. Hutokezea wengine wakababaika na wakakengeuka, na wengine mmewaona, lakini ndio kawaida ya binadamu. Isa ananiambia hapo akina Samiriyu, naam, wapo na mpaka dunia itamalizika hawa hawaondoki, kwa sababu wewe fikiria kama kuna muujiza mkubwa si ule wa kupasua bahari. Maana kama kuna jambo wewe Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, mnafukuzwa huku na Firauni na jeshi lake, mnafika pala mbele bahari, watu wamemahanika. Nabii Musa akanyosha fimbo tu, si nguvu zake mwenyewe Azza wa Jalla, bahari ikapasuliwa, piteni mwende katika uokozi. Lakini halikutosha, wakashuhudia wale waliokoko nyuma yao wanagharikishwa. Sitaki nigeuze hutuba ya Ijumaa hapo, lakini nende katika nukta yangu. Unapasuliwa, wanagharikishwa, nyinyi mnavuka. Umeyashuhudia yote haya, lakini tizama kama sie, tazama kama wewe sie. Nabii Musa anasema napanda kwenye mlima kwenda kuchukua ujumbe, huku Samiriyu anaongoza wenzake kuleta kufuru mpya. Akakusanya akaambia, tieni humu tuyeyushe, tutengeneze mungu wa ng'ombe. Kwa hivyo hao Samiriyu watakuwepo, kashuhudia kila kitu, na si mmewaona au hamkuwaona jamani? Kwa hiyo ninachosema Samiriyu wataendelea kuwepo, lakini turudi katika haya yetu sisi. Tunachosema tofauti yetu sisi na wao iko hapa. Kwa hivyo wazee nasema tumeshuhudia, lakini vijana hawa wa miaka 18, wa miaka 20, 25, hawa hawaikumbuki historia, na tusipoidhukuru, tusipoikumbusha, watadhani kwamba sote ni kama vile timu za mpira, Labda tunashindania ulwa na madaraka. Kwa hivyo langu kubwa leo, kwanza tumesomewa hapa takwimu, nawapongeza sana nyote kwa kufanikisha chaguzi hizi za matawi. Kwa hakika mmepeleka ujumbe mzito kwa bwana mdogo na watu wake kwamba wafanye wafunge virago, tunakuja tena, tunakuja kwa kishindo. Nachokiomba mimi kimoja tu, kama tumesifiwa, sifa sije zikatulevya, kwamba tumeambiwa chaguzi zetu zilikuwa safi na tunatambua lengo, isije leo tumetulia 2023 ikaingia 2025 tukayasahau haya tunayoambizana hapa, tukayasahau haya tuliyoyafanya mwaka huu, tukasahau lile lengo la waasisi wa harakati hizi wakiongozwa na marehemu Maalim Seif, kwa sababu tuna tatizo hilo kwamba tunashikana na tunalijua lengo, lakini ndio yale nimesema, tabia za kisamiriu mara nyingine hujitokeza. Ikifika chaguzi ikawa sasa sio tena mamlaka kamili, ni ubunge na uwakilishi na udiwani, na ikawa nongwa, kila mtu ana mgombea wake mfukoni. Siyo lengo letu. Na bahati ndio ile binadamu tukukengeuka makamu. Tumeonesha miaka 10 hii ilipaswa iwe ni ithibati tosha ya sisi tulivyo. Au uongo jamani? 2015 hatukushinda uchaguzi? Hatukushinda majimbo 27? Na fomu na shahada za kuchaguliwa tunazo, lakini kwa sababu lengo chaguzi ni njia, maana tuelewane, chaguzi tunashiriki kwa sababu ili ufikie mamlaka kamili ni lazima uwe na sauti ya maamuzi katika nchi. Sasa hilo nataka tufahamu. Sisi tunapofanya chaguzi za chama tukachagua viongozi, ukaja uchaguzi mkuu tukashiriki, tunataka tushike nafasi si kwa ajili ya madaraka yenyewe, kwa sababu ya kupata sauti ya maamuzi, turejeshe mamlaka kamili ya nchi yetu. Sasa wengine tukifika pale tunababaika. Kwa hiyo nakumbusha leo na tutaendelea kukumbushana, sababu kama tulivyosema lazima tuendelee kukumbushana lengo, lakini tunaanza leo sababu nyinyi ndio mmejenga msingi. Katika hali kama hii, pembe mnalijua nyewe wenyewe lilivyokuwa dhiki. Hatuzungumzi pishori, wala hatuzungumzii mambo mazuri mazuri, tunazungumzia pembe, chakula cha mnyonge wa nchi hii. Mnaijua hali ilivyo, lakini pamoja na yote tumefanya chaguzi katika hali ambayo tumeelezwa hapa. Kila mtu kashiriki kwa moyo mmoja kwamba kazi aliyoiasisi Maalim Seif inaendelea na safari inshallah tutakwenda kutia nanga bandarini 2025. Kwa hivyo ndugu zangu, naomba sana hilo tukumbushane na tuwakumbushe, na vijana tuwasomeshe, maana wale hatuwakumbushi, hawakuwepo, tuwasomeshe. Na ndio nukta yangu ya mwisho ukumbusho, kwamba tukumbuke haya ninayosema.
Na hili kama nilivyosema, nalirejea kila siku. Ingekuwa waasisi wa harakati hizi wameasisi harakati kwa ajili ya madaraka, madaraka walikuwa nayo tena makubwa. Kiongozi wetu Mwenyezi Mungu amlaze pema, Maalim Seif alikuwa waziri kiongozi wa Zanzibar, tena sio waziri kiongozi uchora uchwara kama kuja kuona wengine huko, waziri kiongozi aliyokuwa na haiba yake, akitikisa sio Zanzibar tu, akitikisa ndani na nje ya mipaka ya Zanzibar.